Ni uchambuzi mwingine wa magazeti kutoka hapa hapa millardayo.com na AyoTV leo Mei 30, 2016. Naitwa Alice Tupa. Na gazeti la Mtanzania ndio linalotufungulia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, ambapo katika ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo inasema Ndalichako alikoroga, adaiwa kukiuka sheria kusimamisha vigogo TCU. Waliofukuzwa UDOM wageukia udadapoa. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Maalim Dr. Shein wapiga vikumbo. Na tukiangalia habari kwa undani zaidi ambayo inasema waliofukuzwa UDOM wageukia udadapoa. Baadhi ya wanafunzi wa kike waliofukuzwa na uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM wanadaiwa kugeukia biashara uchangudoa mjini Dodoma ili kupata fedha za kujikimu na nauli za kuwarudisha kwao. Juzi jioni maeneo maarufu ya CDA Club lilikuwa na idadi kubwa ya kinadada wanaojiuza, wengi wao wakiwa ni wanafunzi ambao hawakuwa tayari kutaja majina yao. Hizi ni habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele, lakini tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania, katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili habari inayosema Waziri Ndalichako alikoroga. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako anadaiwa kulikoroga kutokana na uamuzi wake wa kuwasimamisha viongozi wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Profesa Ndalichako anadaiwa kuikanyaga sheria ya vyuo vikuu vya mwaka 2005 na kanuni zake za mwaka 2013 ambazo zinaipa tume mamlaka ya kuteua watendaji na kuwajibisha inapobidi. Inaelezwa kwamba majukumu ya waziri hayahusiani na masuala ya utendaji wa tume kwa mujibu wa sheria, ila tume ina jukumu la kumshauri waziri katika masuala ya elimu ya juu nchini na kwingineko. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Mwananchi leo ina habari ambayo inasema Hofu wimbi la mauaji, 15 wauawa ndani ya mwezi mmoja. Mauaji mengi hayahusishi wizi wala uporaji wa mali. Waziri polisi kutoa tamko la mauaji hayo leo, washukiwa wengi hawajakamatwa. Hii ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema kauli ya JPM kujitoa sadaka yazuia mjadala. Na tukiangalia kwa undani habari inasema kauli ya Rais John Magufuli kwamba yuko tayari kutoa mwili wake sadaka katika kupambana na rushwa na ufisadi huku kuwasaidia wanyonge imeibua mjadala huku wanasiasa wakitofautiana. Akizungumza katika mkutano ya bodi ya usajili wa makandarasi hivi karibuni jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli alisema unapoona watu wanashangaa shangaa ni kwa sababu hawakuzoea haya na walifikiri nitakuwa part of them, sehemu yao, never, haitotokea, si mimi. Hayo ni maneno ya Rais Dr. John Magufuli. Lakini katika ukurasa huu wa mbele wa Mwananchi kuna habari nyingine ambayo inasema achomwa kisu tumboni akigombea mwanamke. Katika ukurasa wa 6 nasema wafanyakazi wa ndani sasa hawakamatiki. Na tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili katika ukurasa wa 12 kuna habari inayosema mamilioni ya watoto hatarini. Utafiti umebaini watoto milioni 4 wenye umri kati ya miaka 5 hadi 17 wanafanya kazi hatarishi katika sekta ya kilimo, madini, uvuvi na ujasiriamali mdogo. Licha ya serikali kuweka mikakati na kusaini mikataba muhimu 8 ya kimataifa na kuanzisha sheria ya mtoto ya mwaka 2009 na sheria ya kazi ya mwaka 2004 zinazopinga ajira kwa watoto, bado wanaendelea kufanyishwa kazi ngumu za hatari, imefahamika. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti la Mwananchi, lakini gazeti la Nipashe lina habari hapa ambayo inasema mauaji ya kuchinja Tanzania kulikoni? Mkurugenzi wa upelelezi, viongozi wa dini, wanasaikolojia waeleza kiini cha tatizo. Mwezi Mei mwaka huu yametokea matukio 5 ya mauaji ya watu kuchinjwa na kukatwakatwa kwa mapanga na shoka. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili, lakini bado inaelezea matukio ya mauaji ya kuchinjwa ama kukatwakatwa mapanga yaliyotokea Mei mwaka huu. Hapa inaeleza kwamba Mei 25, 2016 Anet Msuya alichinjwa na watu wasiojulikana Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mei 25, 2016 Saidi Simba mume wa Kadogo hicho aliuawa kikatili katika kijiji cha Mazami wilayani Butiama mkoani Mara kwa Kukatwakatwa na mapanga. Mei 19, 2016 watu 15 wakiwa wameficha nyuso zao walivamia msikiti katika mtaa Utemini, Nyamagana, Mwanza na kuwaua watu watatu waliokuwa wakiswali. Mei 5, 2016 watoto wanne wa familia moja katika kijiji cha Msufini, kata ya Ndugu, wilayani Same mkoani Kilimanjaro waliuawa kwa kukatwakatwa wakiwa wamelala baada ya kuvamiwa na watu wanaodaiwa kuwa ni ndugu yao. Na amemalizia kusema Mei 11, 2016 watu 7 wa familia moja waliuawa kwa mapanga wilayani Sengerema, Mwanza. Hizi ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, lakini tukiangalia katika ukurasa wa 12 katika gazeti hili la Nipashe kuna habari ambayo inasema basi lingine la mwendokasi Dar la gonga tena. Mabasi ya mwendokasi jijini Dar es Salaam yameendelea kukumbwa na ajali baada ya gari dogo ya aina ya Vitz kuingilia njia ya mabasi hayo na kuligonga mojawapo. Ajali hiyo jana ilitokea zikiwa ni siku 17 tangu kuanza rasmi kwa mabasi hayo. Ajali hiyo iliyotokea eneo la Magomeni Usalama saa 5 asubuhi ilisababisha basi lenye namba 35 kuharibika vibaya upande wa kushoto wa mlango wa mbele. Pia ilisababisha mlango wa dharura kuharibika na huku gari hilo pia likiacha njia na kuingia kwenye kingo za barabara. Hizi ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Majira leo limeandika Ndalichako apingwa kung'oa vigogo TCU, uamuzi wake wadaiwa kuvunja sheria mapya ibuliwa. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti hili, lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Shein awashukuru wana CCM kwa ushindi. Seif atii agizo la polisi Zanzibar, msafara wake wazuiwa chini ya ulinzi mkali. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele, lakini tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Majira katika ukurasa wa 4, habari inayosema Seif atii agizo la polisi Zanzibar. Ziara ya katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad katika wilaya ya Kaskazini Unguja Zanzibar jana iliingia dosari baada ya jeshi la polisi kusimamisha msafara wake. Maalim Seif yupo katika ziara ya kuzungumza na viongozi wa CUF wilayani humo, ambapo msafara huo ulisimamishwa katika eneo la Kama kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 5:30 wakati akienda wilaya Kaskazini B Unguja. Jeshi hilo liliweka ulinzi mkali na kumtaka Maalim Seif kuhakikisha anafanya vikao vya ndani bila kutumia vipaza sauti, ambapo kiongozi huyo alikubaliana na maagizo hayo. Hili lilikuwa ni gazeti la Majira. Na tukiangalia gazeti la Raia Tanzania katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema UDOM wavamia nyumba za wageni, ni zaidi ya 7,000 waliorejeshwa makwao, waeleza kuponzwa na mgomo wa walimu, baadhi wa hofu kugeuzwa machangudoa. Mapya TCU yaibuka, uamuzi wa kutumbuliwa vigogo wakosolewa, tume ilishauri wahusika waishie diploma. Lakini inamaliza na habari nyingine katika gazeti la Tanzania, Raia Tanzania, ambayo inasema Lowassa azushiwa jambo. Hii ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Raia Tanzania. Habari Leo katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema Waziri Ndalichako ang'ara bungeni. Serikali imesema imeanza kutengeneza sheria ya kutambulisha Dodoma kama makao makuu. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema askofu asema Magufuli tumemkubali, tunamwombea, asema wanyang'anyi wala rushwa wezi hawatampenda. Na tukiangalia kwa undani katika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa 3, habari inasema sheria ya Dodoma kuwa makao makuu yapikwa. Serikali imeanza kutengeneza sheria ya kutambulisha Dodoma kama makao makuu ya nchi na inatarajia kupelekwa bungeni ili kuondoa changamoto ya migogoro baina ya mamlaka ya ustawishwaji makao makuu CDA na wananchi. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini tukiingia katika magazeti ya michezo, gazeti la Champion katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inayosema Nongwa Busungu wanyimwa medali za ubingwa, kisa kinasikitisha, wenyewe wafunguka. Kuna habari nyingine ambayo nasema Ngoma asema siwajui TP Mazembe lakini waje tu. Ulimwengu afunguka, Yanga vs Mazembe, kina Samatta kucheza na Mourinho ligi ya Europa.
Hili ni gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele, lakini katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema Ulaya usicheze na Madrid. Tukiingia gazeti la Bingwa kuna habari hapa katika ukurasa wa mbele ambayo inasema fedha inaongea, Kipre atua Yanga kwa milioni 180. Lakini kuna habari nyingine pia inasema Simba kusajili Kisomi, Busou amvuta pacha wa Adebayo Yanga. Hizi ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa, lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inayosema hakuna kulala, mashabiki wa Real Madrid wakesha kuisubiri timu yao. Tukimalizia gazeti la michezo, gazeti la Mwanasport leo lina habari inayosema Yanga yaishtukia mtego wa ngoma. Habari nyingine inasema bila timu ya taifa huchezi Simba, klabu yapata pigo. Kama unavyoliona katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti, lakini katika ukurasa wa nyuma inasema cheers, ubingwa wa Madrid, rekodi za kumwaga. Na katika gazeti la Udaku leo tuna gazeti la Ijumaa ambapo katika ukurasa wake wa mbele kuna habari kama hivyo mnaziona, na katika ukurasa wa nyuma. Na gazeti la Udaku ndo linatufungia uchambuzi wa magazeti leo Mei 30, 2016 hapa millardayo.com na AyoTV. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.